Ni vita ambavyo vilianza nchini Ethiopia, mzozo baina ya jamii ya Gare na Degodia. Mji wa Mandera sasa ulioko katika mpaka wa Kenya na Ethiopia haukaliki tena, vita hivyo vikiwa vimeenea katika kaunti ya Wajir. Gavana wa Wajir Ahmed Abdulahi akiwa mmoja wa manusura wa hivi karibuni aliyepatikana katika shambulizi jingine leo asubuhi wakati wa ziara ya kutafuta amani katika eneo la Burmayo ambapo wakaazi wamekuwa wakishambuliwa. Msafara wa Abdulahi uliponea chupu chupu pale maafisa wa usalama waliokuwa wakisafiri nao walipolazimika kuwafyatulia risasi wanamgambo wale angalau kujiokoa. Shambulizi la jana ambapo watu 4 waliuawa sasa lilizidisha taharuki mjini Mandera ambapo inaripotiwa kwamba licha ya mkataba wa kusitisha vita hivi wakaazi bado wanazidi kujihami. Katika eneo la Markamari upande wa nchi ya Ethiopia, wakaazi wanaripoti shambulizi jingine ambapo miili ya watu 33 ilipatikana imetapakaa leo asubuhi. Watu 11 wamelazwa katika hospitali ya Ramu wakiuguza majeraha kutokana na shambulizi hilo. Ni vita ambavyo wanasiasa wanaonyeshwa kidole cha lawama. Licha ya kuibuka na mkataba wa kusitisha vita hivi, hakuna ambaye amefika mashinani kutekeleza mkataba huo, huku shirika la Msalaba Mwekundu likisema idadi ya waliouawa tangu vita hivi kuanza kuzidi watu 90. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.